Ibada zote hachanganyikani na wanawake. Mbona hija tunachanganyika na wanawake? Majibu tutakayokupa ni mawili. La kwanza, sisi hakuna mahala kwenye sharia popote ambapo tumeambiwa tusichanganyike na wanawake kwenye ibada. Kuna mchanganyiko wa ovyo na kuna mchanganyiko mzuri. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesali na wanawake mahala pamoja. Soma hadithi ya Uthman bin Affan. Mtume sallallahu alaihi wasallam, Uthman anasema Mtume alikuwa anapanga watu wazima safu ya kwanza, watoto wadogo safu ya inayofuata, wanawake nyuma ya safu, na hakuna kilichozuia. Hakuna hail kati ya wanawake na wanamume. Safu ya mbele wanamume watu wazima, katikati watoto wadogo, yaani kana kwamba wale watoto wadogo ndio ukuta kati ya wanaume na wanawake, na nyuma wanapanga swafu wanawake. Mahala pamoja Mtume kafanya na wala halina shida. Tulichokatazwa sisi ni uhuni, sio kuchanganyika kwenye ibada. Uhuni ndio tatizo, na siku hizi ndio zaidi. Sasa hivi ikiwa kuna mambo ya kuwa hapa tupangane, nyuma kuna wanawake na sie mbele huku, imamu akimaliza suratul Fatiha wala dhalin, huko nyuma kuna sauti zatoka huko ngumu hizo, nyuma kuna sauti nzuri zitakuja. Kuna mwingine anaanza badala ya kufikiria apate kusoma nini, huko sauti imetokea upande gani, anaanza kufanya mipango sauti ilipotoka. Sio tunakatazwa uhuni, sio kuchanganyika na wanawake. Hakuna mahala kwenye sharia palipokataza kuchanganyika watu kwenye ibada. Uliokatazwa ni uhuni. Unaelewa? Ile jibu la kwanza. Jibu la pili, Maka. Maka ni maeneo sehemu mahususi. Maka kuna maeneo ambayo sasa lazima wote twende. Afadhali msikitini. Tutaweka upande ule kina mama, sisi upande mwingine, sio? Maka kuna sehemu ya matawafu, maudhu matawafu. Pale katika tawafu lazima sote tuzunguke Alkaaba sehemu hii. Hakuna sehemu ya Alkaaba ya mwanamke na nyingine ya wanaume, sote tutazunguka pale pale. Unanielewa? Kuna sehemu ya Mas'a upande wa Safa na Marwa, hakuna sehemu ya wanawake wala ya wanaume, tunakwenda pamoja. Unanielewa? Kule ni eneo lina hususia zake, na ikitokea kusema kweli, Muislamu anatoka Kijitonyama yuko kwenye Alkaaba, anazunguka Alkaaba pale pale, tena anaanza kumtamani mtoto wa kike pale pale. Akiwa utamtamani mwanamke kwenye Alkaaba, ukija huku utaua watu, wallahu a'lam.